Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Karibuni tena katika chaneli hii Sauti ya Mungu kwa watu wote, na leo niko hapa na watumishi, nataka tujifunze, tujadili kupitia njia ya maswali. Sasa karibu mtumishi, ujitambulishe kisha uweze kuuliza swali.
Kwa majina yangu naitwa Gabrieli Faresi, nimetokea Kigoma. Kwa hiyo nilipokusikia ukiwa kwenye vyombo vya habari nikatamani sana huyu mtu wa Mungu nikutane naye na halafu tuweze kujadili mjadala. Niende moja kwa moja mbele kwamba ni kwa sababu zipi ambazo mwanadamu tuliumbwa vizuri na tumefanywa vizuri, baadaye matokeo yake ukiangalia mwanadamu amebaki ana shida, ila Mungu alikuwa ameshatukusudia mabaya. Mungu hajatutabiria mabaya, bali Mungu ndiye aliyekuwa ametutabiria mazuri, tuishi vizuri, tule vizuri, matunda tu ni kuzunguka. Sasa ukiangalia wengine wana magari, wengine wana majumba, wengine wanatembea kwa mguu, wengine hawana hata basikeli, wengine ni basikeli. Sasa ukiangalia huu uumbaji na Mungu hana upendeleo, kama ninavyosoma kwenye Biblia, Mungu hanaga upendeleo. Je, sasa ni sababu zipi zilizotufanya au sisi tuwe masikini au kukosa hali kadha wa kadha, matokeo yake mpaka mauaji, watu wanauana. Sasa tutaendelea huko mbele, ili tuanze hapa kwanza. Ni kwa sababu zipi ambazo mwanadamu tumeonekana kama vile sisi wengine wana fedha, wengine hatuna, wengine nini, ila Mungu alikuwa ameshatubarikia. Au kuna watu Mungu aliwabariki, kuna wengine walikuwepo pembeni, wale ambao hawajapata baraka za Mungu ndio wale waliokuwa masikini, ila wale waliopata baraka za Bwana ndio hawa matajiri. Ili niishie kwanza hapo, tujadili hapo, na nimewaambia kwamba tutaendelea. Kuna maswali nimefunga maswali mengi nimebeba kwenye mkoba, nimetoka nayo Kigoma hapa, nahitaji tuyajadili. Karibu.
Asante mtumishi, nadhani wasikilizaji mmesikia swali. Sasa nitajibu kama ifuatavyo. Chanzo cha haya matatizo yote ambayo tunayoona katika hii dunia ni kitu ambacho kinaitwa dhambi. Kumbuka Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa katika ile bustani, walikuwa wanaishi maisha mazuri, na maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa anawatembelea kila siku jioni, Adamu Adamu, wanafanya mawasiliano. Sasa haya maisha ya tabu nadhani umekuja kugusia sasa hivi, wengine wanaishi maisha ya chini, wengine maisha ya juu. Je, wanaoishi maisha ya chini wamelaaniwa? Je, wanaoishi maisha ya juu ndio wale ambao wamepokea baraka za Bwana? Sasa kimsingi matatizo yote, magonjwa leo tunaona watu wanaumwa, watu wanakufa, watu wanafanya kila aina ya vurugu, yalianzia pale Edeni. Lakini sasa swali lingine la kutafakari, kama Mungu alituweka katika hii dunia tufanye mapenzi yake, je, Mungu hakuona anguko ambalo baba yetu Adamu atakuja kuanguka? Kimsingi Mungu alikuwa ameshaliona, ndio maana akaweka plani ya ukombozi. Kwa hiyo naweza nikajibu kwamba kwa ufupi umegusia kwamba je, kwa nini watu wengine wana pesa au wengine hawana pesa? Mungu amesema katika Hosea 6:4 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yamkini mtu kweli unaweza ukawa ni mcha Mungu, lakini sasa hauna maarifa ambayo inakusaidia wewe kupata pesa, ila akatokea mtu mwingine ambaye ni mpagani, ila ana maarifa, anafuata kanuni za kumiliki uchumi. Kwa mfano, kuna mahali katika Biblia imesema, nadhani Paulo aliandika nyaraka akasema kwamba mtu asiyefanya kazi asile. Maana yake mimi leo imani, ili niweze kupata pesa, niweze kupata uchumi, lazima nifanye kazi. Maana baada ya anguko Mungu aliwaambia wazazi wetu kwamba kwa jasho mtakula. Kwa hiyo yamkini mimi leo nikiwa na maarifa ya kumjua Mungu, ila sina maarifa ya kufanya kazi, sifanyi biashara, ujasiriamali, sio mbunifu, pesa siwezi kuipata. Ila ili lazima niweze kupata pesa. Ndio maana sisi kama vijana tunafundishana, lazima tuwe wabunifu, tujiajiri, tuweke miradi. Sasa kupitia hiyo miradi, maana Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Kwa hiyo katika upande wa kupata pesa na uzuri Mungu, kuna mahali Yesu anasema katika Mathayo 5, anasema Baba wa mbinguni huwanyeshea mvua walio waovu na walio wema. Kwa hiyo waovu pia Mungu anawabariki na wema pia Mungu anawabariki. Kikubwa sisi tupo katika hii dunia ambayo ilishaanguka katika dhambi, tufanye matendo mema, lakini pia tujishughulishe, tufanye kazi za mikono. Kupitia hizo hizo kazi Mungu atatupa riziki. Sasa naweza kwanza nikaishia hapa, labda kama kuna swali nimesahau utanikumbusha, au kama kupitia maelezo kuna swali lingine limezaliwa, basi unaweza ukaliuliza mtumishi.